Waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi Bwana. Nao waliolala katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi Bwana. Oh, Baba, nitakuwa kweli nikimwona uso kwa uso, nitakuwa kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi Bwana. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi Bwana. Oh, Baba, nitakuwa kweli nikimwona uso kwa uso, nitakuwa kwa alama za misumari. Kwa hakika nitakuwa, Baba, nitakuwa nikimwona uso kwa uso, nitakuwa kwa alama za misumari.
Amina. Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunataka kumuona Mwokozi kwanza. Kwa mambo yote tunataka tumuone Mwokozi kwanza. Makofi kwa huyo Mwokozi. Makofi kwa Yesu. Kaeni, kaeni. Kila mtu achukue nafasi yake. Toa tu Biblia yako. Toa tu Biblia yako, ukae tayari. Kaa tayari tu. Siku ya leo inapendeza. Mwambie mwenzako karibu kwa ibada. Mwambie karibu kwa ibada. Kuomba na kuomba ufungue kitabu chako na kalamu yako na uweke peji nzima. Leo sihubiri, leo nafundisha, na kila andiko nitakalolisema nitalipeana ufunuo wake na mazungumzo kwa dakika moja moja ama mbili mbili, kwa sababu na maandiko karibu 10 na jambo hilo mtawaeleza sasa hivi. Kaa na kalamu yako vizuri. Leo nafundisha. Ningependa tu nielewe, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likiulizwa sana, na ni vizuri tutembee tukiwa tunaelewa. Siku yoyote kama utapata nafasi ya kuwa mtumishi katika sehemu ya uchungaji ama sehemu ya kuhubiri au mwalimu, ukiona watu wanauliza swali hilo, wiki hii wameiuliza, wiki hii mwingine ameuliza, inakuwa ni kila wakati hilo swali linaulizwa ulizwa. Katika ufahamu wa hekima yako, jua kwamba hao watu hawajalielewa hilo jambo vizuri, na maelezo yako yanahitaji kuongezwa ndio wapate kulielewa. Nikimaliza kufundisha, kuna dada yuko hapa, tutaomba pamoja naye na ninajua Yesu atatenda, si ni sawa? Yuko miongoni mwetu, tutaomba pamoja naye. Kuna swala la imani. Hili swala ni swala la imani. Swala lenyewe ni kwamba, je, mtu anaweza kupona bila dawa? Je, mtu anaweza kufanya hivi bila hivi? Ujumbe wangu ni imani, alafu ninaweka kupona bila dawa. Huo ndio ujumbe wangu.
Wiki tatu sasa tumekuwa na maswali kwa watu hapa ndani, wanataka kujua hili jambo vizuri. Leo nitafundisha nikipeana mifano ya watu ndani ya Biblia ambao walishikilia imani nao wakapona pasipo dawa wala njia yoyote ile. Sasa ninataka tu nielewe vizuri ninapofundisha. Niko na maandiko tofauti labda na yale ambayo umeyasikia, na niko na mifano tofauti labda zingine umesikia, zingine hujasikia. Lakini mwisho nikimaliza, ningependa pia tuchangie kwa mchango au maswali, alafu tusaidiane hili jambo, kwa sababu ni jambo nyeti sana. Kuna watu hawaamini kwamba wanaweza kupona bila kwenda hospitali ama bila kumeza dawa. Ni lazima waende huko ndio wapone. Lakini hiyo siyo imani. Imani ni kumwamini Yesu na upone bila kujua umepona vipi. Kwa hiyo ninakuomba tu uliye hapa nifuatilie kwa makini, kwa sababu ni swali ambalo karibu wiki tatu watu wamekuwa na maswali nayo, na ningependa tu nisikize vizuri, na Yesu Kristo atakubariki. Makofi kwa Yesu. Chini ya mti msumbufu
Niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Oh, haleluya.
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Chini ya mti msumbufu
Niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Oh, haleluya.
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Alinikomboa damu yake inatosha, damu yake inakomboa, damu yake inaweza, damu yake inalinda. Waibrania 11 mstari wa kwanza inazungumzia imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo lakini yasiyoonekana. Je, ile shindano unayodungwa hospitali si unaiona kwa macho? Ile dawa unayopewa umeze si unaona kwa macho? Je, ukirudi kwa Waibrania ni sawa? Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo lakini yasiyoonekana. Si ni sawa? Kwa hivyo imani ni kumwamini Yesu, na imani ya kweli ambayo ni imani moja ni imani ya Yesu peke yake. Si ni sawa? Imani ni ya nani? Yesu Kristo peke yake. Anasema ukimwamini utaona matendo yake. Mathayo 19, Waibrania 11:1. Nimetangulia nikawatayarisha mapema kuwa na kalamu na kitabu. Nimetayarisha mapema kwa dakika kama 5 hivi. Waibrania 11:1 hiyo. Tafadhali chukua haya maandiko ukajisomee. Wakati unasoma Yesu atakufundisha zaidi yangu. Nenda tu kasome, alafu chukue hiyo imani. Mimi sahii naelekea miaka mingi sana, sijawahi weka aspirin kwa mdomo, sijawahi weka Panadol kwa mdomo, na ni kwa imani. Na nikasema kama una shaka achana na imani, endelea kuibiwa na madawa na madaktari, achana naye, wewe njoo tu kanisani. Lakini siku ile utaamini, hautaenda tena kwa wale waizi, maana watakuibia sana.
Mathayo 19 mstari wa 11. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya ndoa, lakini mimi naileta kwa mambo ya madawa kwa sababu mambo ya ndoa pia ni imani, si ni sawa? Naiweka hivi. Yesu alipowaeleza wanafunzi wake akamwambia mambo ya ndoa ikiwa hivi, basi haina haja ya mtu kuoa. Ndipo Yesu akawaambia si kwa wote. Soma Waibrania, soma hiyo nini, Mathayo 11 19 ehe, ndiyo.
Mathayo mlango wa 19 mstari wa 11. Lakini yeye akawaambia,
Lakini yeye akawaambia,
si wote wawezao kulipokea neno hili.
anzia 10 tafadhali.
Mathayo mlango wa 19 mstari wa 10.
Ehe,
Wanafunzi wake wakamwambia,
wanafunzi wake wakamwambia,
mambo ya mtu na mkewe
mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivi haifai kuoa.
yakiwa hivyo haifai kuoa. 11.
Ehe, lakini yeye akawaambia,
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili,
si wote wawezao kulipokea neno hili,
ila wale waliojaliwa.
ila wale waliojaliwa. Si wote waliojaliwa kupokea neno hili la imani ya kupona bila dawa, ila wale waliojaliwa. Kama umejaliwa utanielewa, maana nikisema tunapona bila dawa utaelewa, kwa sababu kuna kipengee hapo inasema ni lazima Yesu akujalie na neema yake. Kwa hivyo kama umejaliwa kulipokea hili neno la imani ya kwamba nikiamini nitapona, basi wewe uko sawa. Lakini si watu wote, ni wengi watasikia kwamba imani inaponya lakini hawaamini. Kwa hiyo Yesu pia anajua si wote wataamini. Kwa hivyo kama unaamini utaona uzuri wa imani yako, lakini kama huamini basi utabaki kulalamika na kuhangaika. Wacheni niwaambie, siku za leo hospitali ni kama sehemu ya kuibia watu. Ukifika ukipimwa, kupimwa damu tu inaweza kuwa 500. Ukionekana ka ugonjwa naambiwa ni 2500. Pengine kumeonekana kadude kidogo ka uvimbe kwa tumbo, wanakwambia hii ni theater 25,000. Yaani utaenda ukifanyia kazi shetani mpaka mwisho utakufa hivyo hivyo bila kuona lolote katika ufalme wa Kristo. Lakini weka tu imani, useme Yesu, kama ni kufa wacha nife nikiwa mikononi mwako na kwa jina lako. Lakini si wote wamejali. Pigia Yesu makofi mazuri. Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 24. Tunaenda tu mpaka hapo karibu na mwisho, 20 mpaka 24. Huyu ni Tomaso. Yesu alijitokeza. Yesu alipojitokeza wakati huo Tomaso alikuwa hayuko. Basi Tomaso aliporudi akaambiwa Bwana alikuwa hapa. Akasema mimi sisadiki. Bwana gani aliyekuwa hapa? Yesu alikufa juzi, alikuwa hapa akifanya nini? Akasema mimi sisadiki mpaka nitakapotia kidole changu kwenye mbavu zake, hapo ndipo nitakapoamini. Si ni sawa? Baada ya muda mchache ama siku chache, Yesu akajitokeza wakati Tomaso naye yuko hapo. Yesu akamuuliza Tomaso, wewe huamini? Tomaso akasema naamini Mungu wangu, Bwana Mungu wangu naamini. Akamwambia unaamini kwa vile umeona, basi heri wale wanaoamini bila kuona. Kwa sababu Tomaso alikuwa anataka kuona pale Yesu alidungwa mkuki, alikuwa anataka kuona pale palipodungwa misumari, lakini anaambiwa ni Kristo amekuja, anasema hapana, mpaka nimuone kwa macho. Yesu anawaambia waheri wale wanaoamini bila kuona. Uheri wewe ukiamini kwamba Yesu anaponya bila wewe kumuona huyo Yesu wala kutumia kitu unachokiona kwa macho, uko heri. Pigia Yesu makofi mazuri. Bahati yake Tomaso alipoambiwa njoo uguse, akasema alikataa, akasema Bwana naamini, Baba ninaamini, Baba mimi ninaamini. Akamuita Mungu saa hiyo hiyo.
Kwa hiyo tuamini, na imani ndiyo itatusaidia. Kinachoponya mtu ni imani. Ukiangalia vitabu vyote, nikinukuu moja tu, Yohana 5:14, Yesu amemponya yule jamaa aliyekuwa anataka kuingia kwa birika, na alipomponya akamwambia nenda zako na usirudie tena dhambi, maana imani yako imekuponya. Hili neno ukiangalia kwa Biblia limerudiwa sana. Kinachotuponya na kutulinda ni imani. Hata Yesu ananukuu kwa yoyote aliyemtendea mema ya kwamba imani yako imekusaidia, imani yako imekuponya. Wapendwa, muamini Yesu nawe utaona ukuu wa Yesu Kristo. Makofi mazuri. Lakini sana sana huwa ni shaka. Nikawapa kitabu cha Yakobo 1, narudia hiyo niliwapa nafikiri last week wakati wa maswali. Yakobo 1:6 mpaka 8. Anasema Yakobo 1:6 mpaka 8. Maandiko yanasema tunapoomba tuombe kwa bidii pasipo shaka. Mstari wa 8 anasema mtu yoyote aliye na nia mbili husitasita kwa mambo yake yote, kwa sababu ameingiza shaka. Lakini kama ungemwamini Yesu, ukitaka ni uwe, ukitaka nichukue, lakini mimi nakuamini wewe Yesu, utaona kitendo kikitendeka kwako, aidha kama ni kuchukua mwili, roho iende uzimani, mwili irudi wapi? Udongoni.
Mavumbini.
Si ni sawa?
Amina.
Na ninawafunza leo kitu kimoja, usiogope kufa. Kufa ni agano, kufa ni mapatano, kufa ni ahadi, kufa ni upatanishi wetu na Yesu. Hatuwezi kuingia mbinguni bila kufa huu mwili. Ndiyo maana katika kitabu cha Mwanzo 3 nafikiri 14 hapo 15, anaambiwa nyoka analaaniwa, anaambiwa utatambaa kwa tumbo na mavumbi utakula. Si ni sawa?
Amina.
Nyoka anasimamia nini? Shetani. Na shetani atapambana na mwili, maana mwili ndio mavumbi.
Mavumbi.
Pigia Yesu makofi. Yeye atatesa mwili, maana huo mwili ndio mavumbi aliyeambiwa ataula huo mwili, lakini roho hata hiyo, roho hata iona, yeye atapambana na mavumbi tu. Na ndiposa tunapozika, tuseme Mhubiri 12 mstari wa 7 inasema mavumbi kwa mavumbi, huwa ni huu mwili unaenda, alafu roho inaenda wapi? Juu kwa Baba. Pia hapo hapo Mwanzo 3:19 inasema mavumbini tutarudi. Sasa nyoka achezee hayo mavumbi, achezee huo mwili, lakini roho aachane na. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Swala la imani ni swala ambalo liko very sensitive na inakuhitaji uwe tayari. Ndiyo maana usipokuwa tayari utasitasita na kuyumbayumba. Zaburi 34, Zaburi 34, nisomee mtumishi, anza na mstari wa 4 alafu turuke hapo hapo mstari wa 7. Zaburi
Kitabu ni Zaburi mlango wa 34 mstari wa 4.
kidogo, dakika moja nifike, hupenda kuhakikisha ndio nipeane ujumbe mzuri. Zaburi 34 mstari wa 4 alafu ruke wa 7. Twende mtumishi, niko hapo.
Nalimtafuta Bwana akanijibu,
Nalimtafuta Bwana akanijibu,
akaniponya na hofu zangu zote.
akaniponya na hofu zangu zote. Keti tu mtumishi. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Ukimtafuta Yesu na kumcha Yesu, yeye atakujibu kwa kukuponya na hofu yako. Mimi ni muoga, itakuwaje? Nitapona vipi? Mpaka nifanye hii ndio nipone. Lakini ukimtafuta Yesu atakuponya na hiyo hofu ya saa yote, nitafanya nini? Ukiwa mgonjwa nitafanya nini? Lakini ukimtafuta Yesu vizuri, hiyo hofu kwanza ataiondoa, alafu atakuponya na kila kitu. Maana uoga ndio hufanya watu wengi sana wakatenda dhambi. Makofi kwa Yesu. Hofu ikiondolewa umebaki mzima. Hofu ikiondolewa umebaki.
Aliniokoa dhambini, ikawa kunika ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu. Oh, haleluya, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunika ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma mstari wa 7. Twende hapo hapo mstari wa 7, 34:7.
Mstari ni wa 7.
Nataka tujue Yesu anatulinda vipi na anatutolea hofu vipi. Mstari wa 7 hapo hapo,
Malaika wa Bwana hufanya kituo
Malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo, anaondoa hofu ya kwamba nitapona vipi. Alafu malaika wa Bwana ndiye Bwana mwenyewe, maana ujumbe aliopewa huo malaika ni wa Bwana. Yeye malaika wa Bwana huja akafanya kituo. Kama unamcha Mungu, malaika anakuja anakaa ndani yako na kukuzunguka.
Amina.
Alafu akishakuzunguka anakuokoa na chochote ambacho kimelengwa kwako na shetani. Isaya 54:17 inasema kila silaha inayotumwa kwa mwenye haki haitafaulu, kwa sababu malaika wa Bwana amemzunguka huyo mcha Mungu na anamuokoa kwa chochote ambacho kimelengwa kwake. Makofi kwa Yesu. Kama uko hapa na unamcha Yesu, kuna malaika yuko ndani yako amekuzunguka, anakaa tu ndani yako. Kazi ya huyo malaika ni kukulinda na kukuokoa. Biblia inasema anakuokoa. Kama kuna kuja ugonjwa, malaika anapambana nao kwa sababu yuko ndani yako. Lakini mpaka umche Bwana. Kumcha Bwana ni kuwa na imani. Ndipo ninaonya sana, usitoke hapo ukaenda ukaanza kuachilia achilia vitu vyako na bado hujamshika Yesu vizuri. Utakufa uje utulaumu hapa bure. Kubali Yesu ni Bwana na ukubali hata kama ni kifo uende, lakini Yesu atabaki kuwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Na wacha nikwambie, ukishika haya ninayokuambia leo utakata nyama tu. 200 za daktari hakuna tena, hakuna. Na daktari anakuogopesha, mama, ay, hii ni Kenyatta, hii ni Kenyatta, lakini ukitoa 5,000 nitakufanyia hapa hapa. Anakwambia ni Kenyatta Hospital, lakini ukitoa 5,000 yeye anaifanya hapo hapo. Anakutia uoga. Kama ni mama ndio mara ya kwanza amepata mtoto. Unajua mama akipata mtoto wa kwanza, huyo mtoto huwa anapendwa sana na kulindwa. Akisikia kahoma tu, utatoa baba, utatoa. Anasema mwanangu anaenda huyu. Mzee utatoa. Daktari akiona wazazi ambao ndio mwanzo wako na watoto mmoja mmoja, huwa anageuka anacheka kwanza. Anasema huyu mtoto huyu ilikuwa bado dakika 5 tu afe. Mama anasema mzee toa zote. Toa zote. Yeye anajuaje bado dakika 5 mtoto afe? Waizi wale. Lakini ukitaka ukweli, kuwa na imani kwamba aliyekupa mtoto ni nani? Yesu. Na akimtaka si amchukue basi, si ndiye baba yake? Ama kuna mtu ataishi kama jiwe? Tuondoe ile hofu. Tumeambiwa kwa Zaburi 34 atatuondolea hofu, alafu ataweka malaika atakayetuzunguka, na huyo malaika kazi yake zaidi ni kutuokoa. Elena, ukiwa na homa, malaika yuko hapo. Kazi ya huyo malaika ni kukuokoa wewe. Wakati mwingine unasema wacha niende Bombolulu, wataka kupita na hivi, alafu malaika si yuko ndani yako, anakuambia Elena, usiende na hivi, pita na huku. Kumbe huku kuna askari 8 na kuna watu wanatandikwa kweli. Huyo malaika anakuokoa uende njia hii nyingine, ndio maana anakaa ndani yako. Lakini kama una imani, malaika anakuondokea, unabaki kitupu. Hata ukisema unaenda hivi, unajiendea tu, unaingia tu.
Na ndiposa kuna story mtu anakwambia nimefika stage nataka kupanda gari iko tupu, lakini Roho akaniambia ningojee kwanza. Hiyo matatu ikiondoka inaenda uwa watu wote. Huyo malaika anayekaa ndani ndio amekuzunguka na amekuokoa, maana wewe ni mcha Mungu na kazi yake ndani yako ni kukuokoa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Haya, twende kwa Mathayo. Mathayo 8 nitaeleza, lakini utasoma mstari wa 14. Mathayo 8 mstari wa 5 ikianza inasema, kuna akida mmoja alikuwa na mfanyikazi wake nyumbani. Huyu mfanyikazi wake akawa amepooza, ni mgonjwa wa kupooza. Akamwendea Yesu akamsihi Yesu, njoo kwangu umponye mjakazi wangu. Yesu akamwambia ni sawa, nitakuja. Lakini yule akida akabadilisha nia, akamwambia usije kwangu, tuma neno. Hiyo ndiyo nguvu ya imani. Anamwambia Yesu, tuma neno tu na mjakazi wangu atapona. Yaani alipoongea na Yesu akaamini kwamba Yesu anawe. Sasa sio lazima Yesu aende, ni atamke tu pona, na yule kule nyumbani amepona. Yesu akamwambia, sijawahi ona mtu mwenye imani kama wewe, Yerusalemu yote sijaona. Yaani umeamini hata kwako nisiende, niongee tu. Yesu akasema huyu mtu ana imani. Si sisi nasi tuwe na imani, tuwe na imani ya kwamba Yesu anaweza, na ukisoma neno na kumtumikia naye atakutendea mema.
Amina.
Yesu hakwenda nyumbani kwa huyu akida, bali alituma neno. Na ndio maana hata ninaweza kukuombea kwa simu bila kuonana na wewe na ukapona, kwa sababu Yesu anafanya kazi mahali popote. Mstari wa 14 sasa hapo, soma hapo tafadhali.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 8 mstari wa 14.
Yes.
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro,
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro,
akamwona mkwe wa Petro,
akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe,
mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa.
amelala kitandani, hawezi, ana homa.
15.
Ehe.
Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia.
Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Anaingia nyumbani kwa Petro, anakuta mkwe wa Petro ni mgonjwa, ana homa. Si hata sisi homa tunazipatana nazo kila siku, tuna homa hapa. Homa zikija mbio kwa daktari. Huyu mama alilala tu kitandani. Yesu alipoingia kwa ile nyumba akamshika mkono, homa ikamwacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini Yesu hakumwambia nenda hospitali? Kwa nini Petro hakumwambia nenda hospitali? Lakini alimshika mkono na kumwombea. Huyo Yesu aliyetenda hayo bado yuko mpaka leo katika roho. Kumgusa mkono Yesu yule mama ni sawa na sisi nasi kukubali imani na Yesu atatugusa atuponye katika roho. Makofi kwa Yesu. Lakini sisi hatuna imani kama hiyo, bado tuna shaka. Ukishikwa na homa imetajwa hapo, uko mbio. Jamani jamani joto, jamani jamani aspirini, Panadol, mwisho mpaka unameza mpaka dawa ambazo hata sizo. Dawa ambazo hata sizo. Lakini unahitaji kuguswa na mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Ninafunza, pigia Yesu makofi. Ninafunza imani hii, lakini amua wewe kwanza. Hii ninakusisitizia, amua wewe kwa. Ukimshika Yesu kama kipande cha papa, hakuna uzuri wa Yesu utaona. Mkumbatie Yesu, mwambie Baba, wewe ndiyo suluhu ya mwisho, hata kama ni kunichukua nichukue. Uone kile Yesu atatenda kwa maisha yako. Makofi mazuri. Zaburi 139:2. Hii ndio Mama Masabo akiwa na shauri akasema ya kwamba kanisa hili watu watatushangaa kwa sababu yale tunayahubiri ni kama hawaelewi. Ukimwambia mtu usiende hospitali, usiende kwa daktari, ni kushangaa. Lakini ukweli ni kwamba katika kushangaa kwetu inatendeka.
Na tutahubiri ukweli tu pasipo na kuchanganya lolote, maana ukweli ndio inatuweka huru. Zaburi 139:2 inasemaje? Unajua,
Kitabu ni Zaburi 139 mstari wa 2.
ehe,
Wewe wajua kuketi kwangu
wewe unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu,
na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali.
umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Mbali.
Daktari anajua kuketi kwako na kuondoka kwako. Sasa huyu baba ambaye ni Yesu Kristo, yeye ndiye muumba wako na anasema anajua kuketi kwako na kuondoka kwako. Wewe unamkimbia huyo, unaenda kwa wanadamu. Rudi kwa Yesu ambaye anajua kuketi kwako na kuondoka kwako, akuponye kuliko kukimbilia mwanadamu ambaye hajui uliumbwa vipi na itakuwa vipi. Wapendwa, imani ni kitu ambacho wengi sana wanashindwa kukishikilia kwa sababu ya kuyumbayumba na shaka. Ikiwa Yesu na ndiye Mungu na anajua kuketi kwa mtoto wangu, anajua kuketi kwangu, sasa kwa nini nimwache yeye anayejua nikimbilie yule mtu asiyejua? Siku moja nikawapa mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa anakata mti, na anakata mti na huku ameketia sehemu ambayo anakata. Akakata mti, akakata mti, akakata mti. Ilipofika wakati mti unakatika akaanguka, maana alikuwa ameketi ile sehemu anakata ndio ameketia. Alipoanguka akaumia, lakini akafikiria kuna mtu amepita hapa, akaniuliza mbona unakata mti ukiwa umeketia hivyo? Nikamjibu jeuri. Akakumbuka, akakimbia kumtafuta yule mtu. Akakimbia sana, sababu anataka kujua kwa nini huyu mtu alijua nitaanguka. Sasa yule mtu aliyekuwa anafuatwa sio mtu tu, ni Yesu Kristo. Anajua wewe ni nani, na anapokukanya anajua, lakini unakataa. Ukishaanguka ndio unaanza kumtafuta. Mtafute Yesu na mapema akuokoe na akulinde na chochote kibaya kinachokuja.
Amina.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kufikia hapo sasa, ninataka kupeana mifano ya watu ambao Yesu aliwatumia habari kabisa, akawauliza ni kwa nini mnaniacha? Kwani nimeshindwa kuwaponya? Na hata yamkini kuna wenzetu washaletewa habari wakati wanapoenda kwa madawa na madaktari na waganga. Yesu anakupenda na kuuliza, mwanangu, mimi mbona unaniacha? Unaniacha kwa vile siwezi kukuponya. Kuna watu kwa Biblia, Wafalme wa Kwanza, tusome hiyo story. Wafalme wa Kwanza 1, Wafalme wa Pili 1. Soma tu polepole, nataka kueleza kitu pale.
Kuanzia mlango wa
Hizi pia ni habari za ajali na habari za kuanguka. Wafalme wa Pili 1, Ahazia. Tafadhali twende kwa haraka.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Ndiyo, ikawa
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu,
baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli.
Moabu wakawaasi Israeli. Mstari wa pili. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba cha
Ndiyo, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua.
gorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize
Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni emdogo, mungu wa Ekroni emdogo,
kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
kwamba nitapona ugonjwa huu.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya, Mtishbi, akaondoka.
Mtishbi, akaondoka, uende ukaonane
We Eliya, ondoka uende ukaonane
na wale wajumbe wa mfalme
na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je,
wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
ni kwa sababu hapana Mungu wa kweli katika Israeli
hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu
hata mnaenda kuuliza kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni mdogo?
mungu wa Ekroni? Mstari wa 4.
Ndiyo.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda,
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka. Katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
bali hakika utakufa. Eliya akaondoka.
Eliya akaondoka. Makofi mazuri. Wana wa Israeli walikuwa wameasi. Moabu walikuwa wameasi Israeli. Aliyekuwa mfalme Ahazia akawa ameketi juu ya nyumba yake ghorofani. Ahazia akatoka juu ya nyumba akaanguka chini. Sitapeleka kwa ufunuo wowote. Alipoanguka chini akawa mgonjwa baada ya kuanguka. Maana alitoka wapi? Juu ya ghorofa mpaka chini, akaanza kuugua. Lakini badala ya kumtafuta Mungu wa kweli, akatuma wajumbe wake waende wakaulize uponyaji wake kwa Mungu wa Ekroni, yani miungu Baal-Zebubu. Baal-Zebubu ni miungu ya Ekroni. Baal-Zebubu atasimamia hospitali, Baal-Zebubu atasimamia waganga, Baal-Zebubu atasimamia madawa. Kwa sababu Yesu anaweza, lakini huyu mfalme Ahazia anatumana akaulizwe Baal-Zebubu. Maana ya Baal ni miungu. Waulize miungu kwamba nitapona au la. Mungu akakasirika na Israeli, akatuma Eliya Mtishbi, nenda ukutane na hao wajumbe, alafu waulize, mumetumwa kwa Mungu wa Ekroni, ni kwa sababu mimi sina uwezo wa kumponya huyo mfalme au namna gani? Basi kwa vile mfalme amefanya dhihaka na kunidharau, hatainuka katika kitanda chake, hakika atakufa. Na wewe nawe na mimi tukiwa hapa tunajua kwamba Yesu anaweza, na tunapokuwa wagonjwa, badala ya kwenda kwa Yesu kwa magoti na kuuliza uponyaji, tunakimbia kwa daktari, tunauliza daktari, nitapona au la? Tunaenda kwa aspirin, aspirin rafiki yangu niambie aspirin. Tunaenda kwa mganga badala ya kumwangalia Mungu. Sasa Mungu anakasirika, na ndiposa unaona wengi wanapata hasara baada ya kwenda sehemu kama hizo, kwa sababu huyu mfalme aliambiwa, hakika hutainuka kitandani kwa kuniacha mimi na kwenda kuuliza uponyaji wako kwa Baal-Zebubu. Wapendwa, tuangalie sana kabla hujachukua hatua, mpe Yesu nafasi. Wapendwa, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Angalia Ahazia sasa anakufa kwa sababu ya kuuliza miungu ya Ekroni. Miungu ya Ekroni ni Baal-Zebubu. Sisi tukiwa wagonjwa, badala ya kupiga magoti, baba homa hii, baba kichwa hiki, unasemaje? Wewe hata ukumbuki baba. Ni kuna mia ngapi hapo? Kuna mia ngapi? Mbio kwa Baal-Zebubu. Baal-Zebubu anangojea. Pigia Yesu makofi. Baal-Zebubu anangojea pesa. Na Yesu naye anakasirika, anasema kwa vile umeniacha kabisa utainuka wewe. Hakuna uponyaji tena. Makofi kwa Yesu. Wapendwa, tumwamini Baba, tumwamini Yesu, naye atatuponya hata na hofu tulizo nazo ndani yetu. Makofi kwa Yesu. Twende tena kwa wafalme. Tuachane na wafalme sasa. Twende kwa Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa pili 16:11. Hawa ni watu waliokataa kumrudia Yesu. Unakuwa mgonjwa, badala ya kuamini kwamba Yesu anaweza, unakimbilia wanadamu, unakimbilia Baal-Zebubu. 11, soma Mambo ya Nyakati wa pili 16 mstari wa 11.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 16 mstari wa 10.
Asa, ehe.
Na tazama mambo yake Asa, ya kwanza na ya mwisho, angalia,
Na tazama mambo yake Asa, ya kwanza na ya mwisho, angalia,
yameandikwa katika kitabu cha wafalme
yameandikwa katika kitabu cha Wafalme wa Yuda na Israeli.
wa Yuda na Israeli. 12.
Ehe.
Akashikwa Asa
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu
na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39
katika mwaka wa 39.
wa
Kumiliki kwake.
Ugonjwa wake ukazidi sana,
Ugonjwa wake ukazidi sana.
lakini hakumtafuta Bwana
Ehe, lakini hakumtafuta Bwana. Sikia hapo, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga, bali waganga.
katika ugonjwa wake, bali waganga.
Ehe, 13.
13. Asa akalala
Asa akalala na babaze,
na babaze, akafa katika mwaka wa 41
akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake.
wa kumiliki kwake.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Asa akawa mgonjwa baada ya kuitawala Yuda na Israeli, akawa mgonjwa, akashikwa na ugonjwa wa miguu. Lakini Asa mfalme huyu, nikinukuu na kukumbuka ya kwamba wafalme wa zamani walikuwa tofauti na leo. Wafalme wa zamani walikuwa ordained ama kuchaguliwa na Mungu moja kwa moja. Asa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe alikuwa vuguvugu jamani. Aliposhikwa na ugonjwa akaona kwa hii miguu nimemaliza miezi 6 haijapona, huyu Yesu hawezi huyu. Na ndivyo tulivyo, ukikaa ugonjwa miezi 6 mwaka, unasema huyu Yesu sasa naona ni kama ameshindwa, wacha niende kwa Balzebubu pale. Balzebubu yuko pale, nimsalimie kidogo. Sasa ukienda hapo mwisho ni
Kifo.
tena ni kifo cha mwili na cha roho. Asa badala ya kwenda kwa Mungu na kumuuliza ugonjwa wa miguu yangu nitapona baba, akaenda kwa waganga. Mganga na daktari hakuna tofauti, tofauti ni nguo nyeusi na nyeupe. Mmoja anavaa nyeusi anakaa msituni, mmoja anakaa kwa magorofa, ni wamoja.
Ni kubwa.
Mmoja anatumia kioo, mwingine anatumia
Ramli zote ni kioo hizo, ramli zote si sawa. Sasa Mungu akasema, Asa wewe hata ufalme nimekupa kwa ugonjwa wa mguu tu unakimbilia waganga. Asa akalala na babaze akafa. Na sisi tunakufa hivyo hivyo, wengine tunakufa roho, wengine tunakufa mwili na roho, kwa sababu ya kumwacha aliye mkuu wa wakuu Yesu Kristo na kukimbilia miungu. Hakuna uponyaji kwa miungu, kule ni kufa. Maana hata ukienda kwao Yesu anakukasirikia. Ndiposa utaona mtu analalamika, mimi nimeenda hospitali jamani, daktari ameniangalia, amenipima, amefanya kila kitu, lakini mwisho imekuwa hivi, nimekatwa mguu, mwisho nimefiliwa. Kwa sababu wale ni waganga, na ukienda kwao Yesu hana imani na wewe, na Yesu atakuonyesha yeye ni mkuu na yeye ni Baba. Heri wa mtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wa mtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana, watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata amani. Watapata amani. Watapata amani. Watapata amani. Watapata uponyaji. Watapata uponyaji. Watapata uponyaji. Watapata uponyaji. Zaburi 34:19.
Mtumishi 14 kuna kitu.
Haya, twende hapo hapo kwa hii ambayo tumesoma. Haya, endelea hapo 14. Mambo ya Nyakati hapo hapo.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 16 mstari wa 14.
16, 14. Ehe.
Wakamzika katika makaburi yake
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
mwenyewe aliyejichimbia katika mji wa Daudi. Wakamlaza juu ya kitanda
Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna Ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa,
kilichojazwa manukato na kila namna ya Ya hao mafundi wa dawa wakamfukizia mafukizo
wakamfukizia mafukizo makuu sana.
makuu sana.
Tafadhali Kioko, simama ujieleze. Sikuwa nimefikia hapo. Kile umefunuliwa tueleze wewe. Kuna kitu gani? Maana dawa imetajwa kweli, lakini kuna kitu umefunuliwa nikifundisha.
Sasa tumsifu Yesu.
Ehe.
Sasa nilichokielewa hapa, nilichofunuliwa ni kwamba huyu ambaye anaitwa Asa, huyu mtumishi alipoenda kule kuuliza kwa waganga, ina maana kwamba wale watu walikuwa wana ustadi mwingi wa kutafuta madawa.
Eh. Ehe. Eh. Ndio. Eh. Ehe. Yes.
Sasa ilibidi au mafundi tu na zile dawa zao walizozitumainia hizo hizo tu bado wakamsindikiza nazo na yale mafukizo walikuwa wakifanya.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Ina maana kwamba kule alikuwa akitibiwa kutumia madawa
Ehe. Na dawa haikufaa kwa sababu alifunikwa na akala na akafa hivyo hivyo.
na dawa haikufaa. Amina.
Eh. Na wakamzika nazo kabisa. Eh. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Ninataka uelewe hii topic. Hii topic ni nzito sana, na ukishika hii topic na ushike imani, hautayumba yumba wewe. Na utasimama imara na utasaidia wengi. Haya, twende kwa Zaburi 34:19. Hata mfupa wa mwenye haki anayemcha Bwana kwa kweli haitavunjika. Soma Zaburi 34:19. Nikisonga napeana tu maandiko vizuri nikieleza kidogo.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 34 mstari wa 19.
Ehe. Ndiyo.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya nayo yote.
lakini Bwana humponya nayo yote.
20.
Ehe.
Huhifadhi mifupa yake yote,
Huhifadhi mifupa yake yote,
haukuvunjika hata mmoja.
haukuvunjika hata mmoja. Mwenye haki atapitia matatizo mengi, tufani itavuma. Mwenye haki utaona saa yote ni vita tu, lakini Bwana atamponya na hayo yote, kwa sababu ashampa nguvu za kuzuia kila aina ya hofu. Wakati tufani na majaribu yanapokuja kwako, huwa Bwana ashakupa nguvu za kukujenga na akakuwekea malaika. Huna hofu chochote kinachokuja, anasema wacha itendeke kwa wema wa Yesu. Hujamsikia mtu anasema nimefutwa kazi, imempendeza Yesu, wacha iwe hivyo. Jamaa anaenda tu kukaa nyumbani, hana tena hofu ya kusema nitakula nini, kwa sababu anajua kuna mtu hapa juu anamwangalia na anajua atakula nini. Lakini ile hofu inakuja kwa vile huna imani na hujui kwamba Yesu anaweza na uamini. Kwa hiyo mifupa ya mwenye haki haitavunjika. Kama unamcha Mungu, hakika mifupa yako haitavunjika. Sisi tuko na mifano ya kweli hapa. Ndugu yetu Rua huyu alipookoka na akashika imani na akaanza kumcha Yesu kweli kweli. Na wacha nikwambie, unapookoka na kufuata kweli, ndiyo majaribu yanakuja. Wakati unacheza cheza bado shetani anakwambia ruka ruka, ukiamua utaniambia. Lakini ukiamua ya kwamba ni Yesu, sasa ndio anakuja sasa. Rua alipoamua ni Yesu na hakuna kurudi nyuma, hata familia hata nini, hakuna nini, akaenda kazi juu ya ghorofa, sijui juu ya nyumba huko 30 feet. Rua akaponyoka, anakuja mpaka chini. Rua anasema mlori ilikuwa imeleta mabloki imemwaga hapo mahali ambapo alianguka yeye, mabloki yamemwagwa yanataka kufanyiwa kazi. Yeye alianguka katikati ya bloki huku na huku, akaanguka hapo katikati. Mkono wake ukafanya kufura kidogo na kuteguka, mwili wake ukagusika gusika kidogo, maana yule nyoka alipewa uwezo wa kula huo mwili, akaugusagusa kidogo, lakini Rua hakuvunjika mfupa huo. Angalia futi 30 kutoka juu na chini kuna mawe ya bloki yameketi, na akapishana nayo, ni kama anapishana nayo yule malaika. Kumbe ni kweli jamani, yuko ndani yetu kwa kutuokoa. Makofi kwa Yesu. Na Rua hakuvunjika, hata sikiza makofi anayopiga ni ya kilo. Hakuvunjika, hakuvunjika hata mfupa mmoja. Sasa tunaogopa nini? Kama wewe ni mwenye haki, simama na haki. Yesu atakuokoa katika kila jambo. Isaiah 54:17 nimesema kila silaha ambayo shetani anapanga dhidi ya mteule haitafaulu. Hata kama anapanga nini, wewe ukipiga Magoti tu na useme Yesu ni asante leo, nashukuru sana. Hakuna kitu kitakufanya. Na ukiona imekuja, vumilia, ni majaribu, ni tufani inapita, nawe utasimama tena. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Haya, twende kwa Wafalme wa Pili. Hii ni ndefu kidogo, 7, anzia 7 mpaka 11. Wafalme wa Pili 8 8 7 mpaka 11. Ben Hadad, Ben Hadad, huyo anaitwa Ben Hadad. Wafalme wa Pili 8 7 mpaka 11. Twende mtumishi.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 7.
Ndiyo.
Kisha Elisha akaenda Dameski,
Kisha Elisha akaenda Dameski, na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi,
na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi. Akaambiwa ya kwamba
akaambiwa ya kwamba
yule mtu wa Mungu amefika hapa.
yule mtu wa Mungu amefika hapa.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako
Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako
ukaenda ili kumlaki yule mtu wa Mungu,
mkaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu,
ukamuuliza Bwana.
ukamuulize. Hebu mstari wa ngapi?
Mstari wa 8 bado.
Ukamuulize, sawa, ukamuulize
Bwana kwa kinywa chake
Bwana kwa kinywa chake asema kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Mstari wa 9.
Ehe.
Basi Hazaeli akaenda kumlaki,
Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake
akachukua zawadi mkononi mwake na kila kitu chema kilichopatikana Dameski,
za kila kitu chema kilichopatikana Dameski,
kiasi cha mizigo ya ngamia 40.
kiasi cha mizigo ya ngamia 40.
Akaenda akasimama mbele yake akasema,
Akaenda akasimama mbele yake akasema,
mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona,
Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona,
lakini Bwana amenionyesha ya kwamba
lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa.
bila shaka atakufa.
Tulia tu mtumishi. Msalabani pa Mwokozi niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Oh, haleluya, mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Yeye ni mpenzi wako, na chini ya huo mti na huo mti hapo msalabani utapata kupona. Huo mti ni Yesu Kristo, naye alitupenda na anatulinda na atatuponya. Kwa hivyo kwa msalaba wake pale, hapo tutaokolewa, naye atatupenda. Makofi kwa Yesu. Wafalme wa Pili 8 kianzia 7 mpaka 11. Ben-Hadad alikuwa mgonjwa. Nisikize tu tafadhali, tutapata kwa ufunuo kidogo. Ben-Hadad alikuwa mgonjwa, na Ben-Hadad hakudharau. Ben-Hadad akamtuma mtumishi wake anaitwa Hazaeli, akamjazia vitu kwa mapunda kama zawadi, ili waende kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Ben-Hadad hakutaka kwenda kwa miungu, hapana, hakutaka kwenda kwa miungu. Yeye alisikia mtumishi wa Mungu ameingia Dameski na ni Elisha, akasema kama Elisha yuko Dameski, basi wacha nitume watu wakamuulize. Swali lilikuwa ni kwamba je, huu ugonjwa wangu nitapona au la? Lakini ameuliza mahali pazuri. Wakabeba mapunda na mizigo yote ya zawadi wakimpelekea Elisha mtumishi wa Mungu. Elisha alipopewa zile zawadi akaulizwa swali, Mfalme anauliza, je, kwa huu ugonjwa wake atapona au la? Mtumishi wa Mungu akamjibu kwanza ya kwamba ndiyo atapona, lakini Bwana ananionyesha atakufa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa mtumishi wa Mungu Elisha anamaanisha nini? Jibu la kwanza ya kwamba ndiyo atapona liko sawa, lakini Bwana, kwa nini Bwana anamuonyesha kwamba atakufa? Hii ni kumaanisha ya kwamba huyu mfalme Ben-Hadad atakufa mwili, lakini roho itapona. Kwa sababu anamwambia nendeni mumwambie ndiyo atapona, sio kwamba atapona huu mwili. Bwana amemuonyesha Elisha kwamba hakika atakufa, kitakachokufa ni mwili, lakini roho itapo. Ninakuleta wapi? Ya kwamba si lazima uombewe na upone mwili na roho. Tunaweza kukuombea tukaokoa roho, lakini mwili ukafa. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu anamwambia ninajua atapona huyu, lakini alikuwa anasema kupona kwake ni kwa roho, lakini mwili lazima ufe. Kwa hivyo kuna mambo mengine katika imani hautapewa cha mwili, bali utapewa cha roho. Hapa Ben-Hadad alikuwa atapewa uponyaji na uzima wa roho, lakini mwili utae. Unanielewa mtumishi? Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiangalia hilo jibu, kuna majibu mawili. Enendeni mkamwambia atapona, lakini Bwana ananionyesha kwamba atakufa. Ni kumaanisha mwili utakufa, lakini roho itapona ikaishi mahali pazuri. Leo tuko hapa na wewe, hata ukienda ukiombea mgonjwa afe wakati ule unamuombea, usijilaumu, maana kazi ni ya nani? Ya Yesu Kristo. Usitoke pale ukisema mbona mimi nikiombea mtu anakufa tu. Kazi ina mwenyewe, wewe huwezi kumponya, lakini katika roho ashapona, katika roho ni mzima na anakula pilau juu mbinguni na Angel Gabriel huko wanakula tu pilau. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Haya, nimefunua kidogo hapo, kuna kitu labda umepata. Twende kwa Isaya 31, soma 1 mpaka 3. Isaya 31 1 mpaka 3.
Kitabu ni Isaya mlango wa 31 mstari wa kwanza.
Ehe.
Ole wao
Ole wao
watelemkao kwenda Misri wapate msaada,
wateremkao kwenda Misri wapate msaada,
na kutegemea farasi,
na kutegemea farasi na kutumainia magari, kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana.
watumainio magari, kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi, kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli,
Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli,
wala hawamtafuti Bwana.
wala hawamtafuti Bwana.
Mstari wa pili.
Ndiyo,
Lakini yeye naye ana akili,
lakini yeye naye ana akili,
naye ataleta uovu,
naye ataleta uovu,
wala hatayatambua maneno yake,
wala hatayatambua maneno yake,
bali yataondoka juu ya nyumba yao
bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya,
watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao
na juu ya msaada wa hao watendao maovu.
watendao maovu. Mstari wa tatu.
Ndiyo,
Basi Wamisri ni wanadamu,
basi Wamisri ni wanadamu wala si Mungu,
wala si Mungu, na farasi zao ni nyama, wala si roho.
na farasi zao ni nyama wala si roho.
Na Bwana atakaponyosha mkono wake,
Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye awasaidie,
yeye awasaidie, atajikwaa. Yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma.
yeye asaidiaye atajikwaa, ndiyo, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Makofi kwa Yesu. Tuzingatie sana mstari huo wa 3 kwa ajili ya muda. Hawa Misri ni wanadamu. Misri huwa inasimamia watu ambao hawajaokoka ama vitendo ambavyo si vya kiteule. Daktari ni Misri, daktari ni mwanadamu. Na farasi wao ni mashindano yao na vitu vyao wanavyotumia, si roho bali ni nyama. Sasa yule anayeenda kwa Wamisri Kusaidika ataanguka, na huyo Misri mwenyewe anayewasaidia ataanguka pamoja naye. Nafikiri unaelewa. Tunakimbia kwa Wamisri ambao ni madaktari, lakini hao si Mungu jamani. Shindano zao, madawa zao ni nyama, wala si roho. Tukimbilie roho. Roho inauisha, tukimbilie nini? Roho. Na huyo Misri anayekuchoma shindano na kukupa dawa ataanguka, yani ataangamia na aingie jehanamu. Na wewe ambaye umeenda kwake, ndio maana wengine tunakufa mikononi mwao, kwa sababu daktari pamoja na wewe nyote mtaangamia pamoja. Sitaendelea sana. Yesu akuongoze unaposoma. Nataka twende kwa haraka. Soma Isaya. Kuna moja ambayo sitaisoma, Wafalme wa Pili. Hebu ngoja niangalie kama ni wa pili 13:14. Hiyo ni wakati ambapo Elisha anamsaidia mfalme wakati yeye ni mgonjwa. Hiyo utajisomea tu.
Wafalme wa Pili 13:14.
Hiyo andika tu, kwa sababu alikuwa na nguvu za kusaidia mfalme wakati yeye mwenyewe mtumishi ni mgonjwa. Kwa hiyo ni Wafalme wa Pili 13:14, ndio ujue unaweza kuwa mgonjwa na Mungu asikuponye, maana wakati wako umefika, lakini ukasaidia wengine wakapona. Si sawa? Hiyo ni Wafalme wa Pili 13:14. Kama una swali utauliza baadaye. Soma Isaya 50 1, 2 na 3. Tunaenda kwa haraka. Isaya 50.
Kitabu ni ya Isaya mlango wa 50 mstari wa kwanza.
Ndiyo. Ehe.
Bwana asema hivi: iko wapi hati ya talaka ya mama yenu,
Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye?
ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani
Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia?
katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu,
Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu
tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu.
ameachwa kwa sababu ya makosa yenu.
Mstari wa pili.
Ehe.
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu?
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu?
Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa?
Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa?
Au je, mimi sina nguvu za kuponya?
Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tosha. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko mengine kama haya yanajieleza yenyewe. Mungu anasema hajaacha kanisa lake. Mama ni kanisa, hajatuacha sisi kama kanisa lake, lakini anatuacha kwa ajili ya makosa yetu sisi wenyewe. Yeye anapokuja ili atuponye anakuta hakuna mtu. Yesu akija, kama wewe ni mteule wake na umgonjwa, kumbuka yule malaika anayekaa ndani yako huwa anapeleka ripoti kwamba baba, yule ndugu kule kuna kahoma kamemwingia, wasemaje tumuokoe? Alafu baba anaangalia, akikuangalia wewe umejaa maaspirin nyingi, umemeza kisirisiri. Baba anasema yuko wapi huyo mtu? Kwa sababu ukishameza aspirin na Panadol baba hakuoni tena. Yeye akiangalia haoni kwa sababu ushameza madawa yamejaa mwilini. Yeye akichungulia yuko wapi huyo mtu? Mbona simuoni? Kwa sababu ushamkiuka, yani ushapata baba mwingine. Alafu anauliza, kwani mkono wangu ni mfupi usioweza kukukomboa katika hivyo vifungo? Umefungwa na vifungo vya vita vya kila aina. Kuna watu wanakutafuta, kuna watu wanakuwinda, umefungika, kazi upati, nyumba magonjwa saa yote, vita. Sasa anaweza anakwambia anashindwa kukufungua katika hivyo vifungo, alafu anauliza mkono wangu ni mfupi usioweza kukuponya. Yaani hili andiko linasema Bwana anaona kama ukienda kwa daktari umemdharau, ukienda kwa mganga umemdharau, maana mkono wake ni mkono wa kuume, unaweza kuponya kila kitu, lakini wewe ushakimbia. Hapo unatudanganya jamani, haleluya. Lakini yeye akikuangalia aspirin na mapanadol yamejaa, anasema vipi ndugu yangu, mbona hauko? Ndipo ninawaambia ukiumbika imani na umwamini Yesu, fuata imani na utapona. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
16:16. Tunaelekea tukimaliza, nataka niache muda mdogo. Leo ninawaomba radhi wapendwa, tutakuwa na muda kidogo wa maswali. Nimeenda sana, lakini naomba tu munielewe leo. Ujumbe huu unahitaji kueleweka, watu wakombolewe, si sawa? Marko 16:16.
Kitabu ni Marko mlango wa 16 mstari wa 16.
Ndiyo,
Aaminiye na kubatizwa
aaminie na kubatizwa ataokoka.
ataokoka.
Kwanza hapo kidogo, aaminie na kubatizwa, si mtu ameamini huyu ndio akabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni wengi tunasema tumeokoka lakini hatuamini, si ndio? Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Ataokoka.
Pointi muhimu sana, ukiamini na kuamini ni kumwamini nani? Yesu. Sasa ukishamwamini Yesu utaokoka, na yule malaika wa Zaburi 34:7 atakaa ndani yako, naye atakuwa akikuokoa kwa yote mabaya. Sasa umeamini na umeokoka, mambo gani yataambatana naye?
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa.
17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 18.
18, watashika nyoka,
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
nao watapata afya.
Ukiokoka usiogope kuombea mtu awe ni mgonjwa, weka mkono na mgonjwa atapata afya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama utashika nyoka na hata kuuma, Nyoka wa kawaida utamshika na hata kuuma. Haya, nyoka shetani utamshika na hata kuuma. Pigia Yesu makofi mazuri. Watakunywa vya kufisha lakini hawatakufa. Nikisema utashika nyoka wa kawaida na hata kuuma, ni nini ninazungumzia? Ninazungumzia kinachotendeka bila kupanga. Umeingia kwa nyumba yako, umeona kakijiti ama umegusagusa, umemshika nyoka pasipo na wewe kujua wala kukusudia, yule nyoka atakuogopa na atakukimbia. Lakini ukifanya dhihaka, ndio huyu umpe kidole, tuko pamoja hapa, anakuuma kweli, maana umefanya nini? Dhihaka. Kwa hiyo sisi sote tutaweka mikono na watu watapona. Haya, Matendo ya Mitume 20:7 mpaka 12, hata usisome na nakomboa muda. Inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Eutiko. Eutiko alikuwa amepanda gorofani mahali Paulo anapohubiri. Sitaweka ufunuo kwa sababu ufunuo ina mambo mengi ndani yake. Nataka tuende tu moja kwa moja. Eutiko alipopanda gorofani akawa ameketi mahali karibu na dirisha. Paulo anapasua Injili, Paulo anahubiri. Usingizi ukamchukua Eutiko, akatoka juu ya gorofa akaanguka chini. Watu wakasema Eutiko amekufa, Eutiko amekufa, ameanguka kutoka labda gorofa tatu. Watu wakashuka wote mpaka Paulo mwenyewe. Walipofika pale chini, Paulo akamgusa Eutiko, akawaambia watu, msilie wala msijali, maana uzima wake uko ndani yake. Hii ndio ninarudi pale ya kwamba unaweza pona mwili, unaweza pona roho na mwili ikafa. Paulo akasema mwacheni tu Eutiko, uzima wake uko ndani ya hiyo roho iliyo ndani yake ina uwezo wa kuponya huo mwili na mahali ameanguka na vile ameumia. Paulo akawaambia watu, turudini ndani tukaendelee na Injili. Maandiko inasema wakaendelea kumega mkate mpaka asubuhi. Kufika asubuhi, Eutiko anatembea na ni mzima kwa sababu ya imani.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Lakini sisi wengine labda tunaogopa, tukipatwa na hii, tukipatwa na hii itakuwaje? Wacha nikwambie, usiende mbele ya Yesu wala usifikirie mambo mengine ukifikiria Yesu hawezi hiyo. Yesu alikwishaona hayo yote tunayofikiria sisi kama Wanadamu. Yeye alishayaona na ndio akatuambia tumwamini tu, alafu yeye atafanya nini? Atatenda. Makofi kwa Yesu. Ninaacha nafasi kwa maswali, lakini kuna andiko moja Yakobo 5:14 pia tutasoma. Mwenzenu ama mzee mwenzenu akiwa mgonjwa, Yakobo 5:14 nitaizungumzia tu, hiyo ndio ya mwisho, alafu niache nafasi ya maswali. Inasema ndugu yenu akiwa mgonjwa, nendeni mkamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Yesu, na kule kuomba kwenu kutamfanya mgonjwa yule apone. Sasa Biblia katika Yakobo haikutuelekeza kwa Beelzebubu, haikutuelekeza kwa waganga, bali maandiko yamesema mwenzetu akiwa mgonjwa tumfanye nini? Tumuombee.
Tuombe kwa imani.
Haikusema twende kwa daktari kwa imani, tumuombee kwa, yani tunaelekezwa kwa maombi ya imani, na maombi ya imani yatatenda.
Imani.
Na ndiposa hapa kanisani ndugu yetu akiwa mgonjwa tunajikusanya sote, tunaenda kwake, ama kama yuko hapa tunamuombea hapa na anapata kupona. Mama Brian, hukushuhudia, sijui unaendeleaje afya yako, mpatie microphone tukiwa tunamaliza. Yesu amekutendea ama shetani bado anataka kujitukuza?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nimeingia wakati ushuhuda ilikuwa ishaisha.
Ehe.
Lakini kwa hakika nashukuru kwa sababu vile nilianza juzi ndio nilianza kusikia tumbo nikiwa kazini, lakini sikumwambia huyo boss wangu.
Ehe. Ndiyo.
Jana nilipoenda, jana niliamka, yani usiku nilikesha na hiyo tumbo. Sasa asubuhi nikampigia simu nikamwambia siwezi, naumwa na tumbo, sina nguvu, roho inaenda mbio.
Ehe. Yes. Ndiyo. Mm.
Akasema hapana, watoto wangu watabaki na nani? Sasa hakuamini.
Eh.
Nikapanda pikipiki nikaenda huko. Kufika huko ikawa siwezi hiyo asubuhi.
Mm. Ndiyo.
Akaniambia basi pumzika kidogo kama pengine utapata nafuu. Ni vipi sasa utafanyaje?
Ehe. Mm.
Utaenda hospitali ama utafanyaje? Nikamwambia hapana, mimi nitaomba tu na nikishindikana itabidi nikupigie simu niondoke mapema niende kanisani.
Mm. Eh. Yes.
Akaniambia ni sawa. Haya basi mimi nilirudi saa 7 jana.
Mm. Yes.
Nikakaa kidogo nyumbani nikalala hapo, nikaomba kwanza, huwa na tabia ya kuomba, lakini nikaona bado naona naumia.
Eh. Ndiyo.
Ndio ikafika jioni nikasema wacha nifike hapa kanisani, nikipata mtumishi yoyote hapa niombee.
Mm. Yes.
Lakini pia nilipata mtumishi hapa na hao wazee walikuwa hapa kanisani.
Amina. Yes. Mm.
Mtumishi, hakika vile uliniombea jana na kwa imani Mungu aliniponya.
Mm.
Sasa hii hata niona maumivu kwa mbali, lakini ile tumbo ilikuwa inauma sana. Sikuumwa usiku, hata nilikunywa uji nikakula, na ilikuwa jana nilikuwa siwezi kula hiyo kutoka asubuhi.
Amina. Makofi kwa Yesu.
Hakika mimi nashukuru Mungu. Sasa hii bado sijapata nguvu vizuri, lakini nashukuru.
Amina. Makofi kwa Yesu. Inapendeza wapendwa, na imani ni kushika na kusikia neno na polepole unapata kupona. Wacha sifa hizo za uponyaji zimrudie Yesu. Hakika huyu mama mkimuona hivi, siku za mwanzo alipoingia hapa alikuwa yeye saa yote mtoto akiwa mgonjwa mbio, ni kama anataka kulia, ni kama anataka kwenda hospitali, ni kama vipi. Saa ingine anatuambia ameombewa na anampeleka tena hospitali, lakini pole pole tu mpaka saa hii hawezi hata kukanyaga mlango wa hospitali. Haonani na Beelzebubu, wamekuwa maadui na Beelzebubu. Makofi kwa Yesu. Wapendwa, kwa imani tunapona, kwa imani Yesu anatenda. Kama umekosa kazi, ni mwaka, ni miaka miwili, ni miezi, jua Yesu anajua. Endelea kuwa na imani, atafungua njia. Kama umekuwa na ugonjwa unakusumbua, wewe jua ya kwamba endelea kuamini, utapona. Kama una wasiwasi wa roho, Yesu atakuponya. Kama unatafuta ndoa, unahitaji ndoa, vumilia, Yesu ataleta jamaa, Yesu ataleta msichana na pilau tutaku. Makofi kwa Yesu. Kila kitu na wakati wake. Kwa hiyo shikilia nini? Imani. Isipotendeka usimwache Yesu. Nafasi ya maswali kwa dakika 15. Karibu karibu mtumishi. Kuongezea na swali pia. Karibu karibu.
Yesu.
Amina.
Mimi mtumishi ninauliza tu kwa niaba ya wengi.
Ehe.
Hapo kuna mahali umesema ya kwamba kuna mtumishi alikuwa mgonjwa, akatuma watu na zawadi kwenda kuuliza kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu ya kwamba atapona ama kufa.
Mm. Eh. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Mm. Amina.
Sasa swali langu ni ndiyo aliambiwa ya kwamba utakufa, kama vile unavyosema tunapoombea mtu tutarajie mambo mawili, it is either kupona ama kukufa.
Ndio.
Lakini kwetu sisi wanadamu, hata hapa sisi tunataka jibu moja la kupona.
Yes.
Tumsifu Yesu.
Ndio.
Maana hata nikiuliza saa hii vile ninavyoshika microphone saa hii, nikiuliza hapa nani ambaye ako ready kuondoka siku ya leo, kila nikianza na mimi nitaanza kusema nipewe muda kidogo. Tumsifu Yesu. So swali langu ni hatuwezi, hata kama umeambiwa utakufa, hauwezi kufanya some negotiation kidogo na Mungu kama vile mtumishi mwingine alifanya hivyo na akaongezewa angaa miaka 15.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina, keti tu. Kuna mtu atamjibu eh? Nikizungumzia hiyo yako ni kwamba hilo andiko ambalo kuna mtumishi aliongezewa miaka 15, ukiliangalia vizuri hilo andiko, hiyo miaka 15 haikuwa na faida kwa yule mtumishi, bali ilimpa hasara. Mungu alikuwa amepanga Hezekia aondoke wakati ule yeye alikuwa anataka, lakini Hezekia akaomba 15 years. Ukisoma hilo andiko mpaka mwisho, wachana na hapo ambapo Hezekia ameongezwa 15, songa tu mpaka mwisho, utakuta ya kwamba huyu Hezekia alikuja akafa vibaya, na pia alizaa mtoto mmoja ambaye alikuja akawa mfalme, akatesa watu sana. Huyo mtoto anaitwa Manase. Sasa hizi 15 years zilizoongezwa alizotaka yeye, maana Mungu alikuwa ashaamua kwamba nikikuondoa kwa hapa utaenda upumzike vizuri uzimani. Wapendwa, unaweza omba hizo kuongezewa, lakini ikakupa hasara. Mara nyingi ndio tunasema tunamwambia Yesu tenda vile unavyotaka, maana yeye ndiye anayejua. Soma hiyo ni Isaya 30 ngapi na iko kwa Wafalme pia. Mwisho wake huyo Hezekia alitenda dhambi kwa hizo 15 years. Kwa hiyo ninasema hivi, kama umgonjwa ama kama tunakuombea, tunaweza kuomba Yesu mponye ndugu yetu, Yesu mponye ndugu yetu, ni sawa, lakini tunaweza kumalizia na kwamba Yesu tenda kadri na mapenzi yako, maana yeye ndiye anayejua hiyo 15 years itakuwa nzuri ama mbaya. Lakini yeye anaweza kukupa kile unataka, ni sawa, lakini ikawa itakuharibia. Na pia anaweza asikupe kile unataka akijua anakuokoa. Lakini Hezekia alilia akasema, jamani, angalia nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii, niongezewe. Akaongezewa 15 years, ambayo 15 years iliyokuwa mbaya katika maisha yake. Kwa hivyo ninakwambia unaweza ongezewa, lakini ikakuharibia mazuri yote. Sijui kama umenipata. Haya, mwingine, karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi na swali hapa, nimekusikia ukitaja sana homa.
Homa imetajwa si mimi bana, ni Biblia.
Lakini
Mathayo 8:10 na ngapi? 14.
Lakini sasa kuna ugonjwa zingine hatari hatari kama ukimwi na kansa hivi. Sema kwanza mi kama naanza imani bado sijashika, ukaniambia kuwa nishike imani.
Ndio.
Sasa si hapo itakuwa namjaribu Mungu kama ataniponya ama ataniponya?
Kwa ukimwi na kansa.
Kwa sababu mi najua nikiacha kutumia hiyo dawa nitakufa, na Mungu si wa kujaribiwa.
Amina.
Vile umesema kuwa tutashika nyoka, lakini tusijaribu kwa kumshika nyoka kwa ukweli.
Amina. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni swali zuri sana, lakini hii Biblia nikiangalia yote, hakuna mahali Mungu amesema kwamba ninaponya ugonjwa huu, ninaponya ugonjwa huu, ninaponya ugonjwa huu, lakini ukimwi na kansa siwezi. Yeye anasema anaponya magonjwa yote. Sasa unapomwamini Yesu, muamini kwamba atakuponya ugonjwa wowote, nawe utapona, sio kumjaribu. Yeye ndiye mponyaji na wewe ni mgonjwa kweli. Hapo kuna dhihaka. Kama wewe ni mgonjwa kweli na yeye ndiye mponyaji na wewe unaomba huo uponyaji, kuna dhihaka. Sasa unataka kwenda kwa Beelzebuli ndio anafanya kweli huyu? Kama wewe ni mgonjwa kweli na una dhihaka na Yesu na uko na ukimwi kweli. Kuna wakati mmoja kuna ndugu tulikuja tukachoma dawa zake za ukimwi hapa, ni mzima mpaka leo. Nilimwambia tu shika imani, akaleta dawa tukazichoma, hakuwa na haya, alizitoa mbele ya kanisa, tukamwombea mbele ya kanisa, tulikuwa upande ule, tukachoma hizo dawa. Ni mzima mpaka leo naongea na wewe, ni mzima.
ingawaje aliondoka mahali hapa. Lakini dhihaka ni ipi? Dhihaka ni kwamba umwache Yesu alafu uende kwa Beelzebul na unajua una ukimwi utakufa. Maana Beelzebul hawezi kukuponya yeye atakupa dawa za kuzuia. Unataka kuzuiwa ama kuponywa? Mimi nakwambia leo Eric, kama mtu ana ukimwi na aamini tumuombee hapa, atapona huo ukimwi, maana hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi kuponya. Sawa sawa. Hapo kwa dhihaka ndio nilikuwa nataka nikuondoe, kwa sababu unapoacha hizo dawa na kwanza si haukuwa kwa imani. Sasa pili umeingia kwa imani, sasa ni uache dawa, maana matendo ya Yesu si ya kumeza dawa. Kumeza dawa hakuna kwa Biblia, tumeze dawa hakuna. Kwa hivyo unapoacha dawa si dhihaka kwa Yesu, maana hajatuambia tume. Karibu mzee Tuti, naona mkono uko juu. Amina.
Kwamba yeye anasema ukimwi na hizo sijui makansa hizo anaogopa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini sasa tukiangalia katika maandiko Yakobo 1 inasema ya kwamba mtu akijaribiwa, nafikiri 12 hapo, asiseme yani hii ni kama majaribu. Tumsifu Yesu.
1:12, 13 hapo.
Yani unapojaribiwa ni vizuri ushinde yale majaribu. Ni heri mtu yule astahimilie majaribu.
Ndio.
Na akishashinda kuna uokovu hapo mbele.
Ndio.
Sasa wasiwasi ya ndugu mpendwa ya kwamba atakufa ni kwamba ukimwi hauui. Ukimwi ni dhambi, kinachoua ni dhambi kulingana na Yakobo vile anavyofunua.
Ndio.
Kinachoua ni dhambi. Maana dhambi, tamaa ikishika mimba inazaa nini? Dhambi. Nayo dhambi ikikomaa inazaa mauti.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Ndio.
So ukimwi uliletwa na dhambi. Kwa Yesu tunapoenda ni kutubu dhambi. Ukishatubu dhambi, omba uponyaji, naye Yesu atafanya nini? Atakuponya. Ubarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Kabla sijapeana nafasi nyingine, wamama wajawazito na wale wanaojifungua, huwa kuna hofu moja kubwa sana ya kwamba ni lazima uende hospitali, la sivyo mtoto hawezi kutoka. Sasa tukiangalia kwa Isaya 66 mstari wa 9, nisomee kidogo nifungie hiyo. Ni mstari mmoja tu. Isaya 66:9. Tafadhali.
Kitabu ni ya Isaya mlango wa 66 mstari wa 9.
Ndiyo.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa,
Mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe, asema Bwana.
nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nifunge tumbo?
Mimi nizalishaye, je, nifunge tumbo?
Asema Mungu wako.
Asema Mungu wako. Mama, mimba imeingia, tumbo linafura. Tukianza na ukweli kabisa wa maandiko na ukweli wa Yesu ni kwamba hata hiyo mimba vile inaingia, mama wewe hujui na mzee hajui. Tumbo vile linavyofura, unasonga kila mwezi mpaka huyo mama mwenyewe hufanya kuishtukia asubuhi, ah, kumbe imefika hapa. Hajui vile inafura, na Yesu ndo anajua vile inafura. Na hapo ndani kuna kiumbe ambacho Yesu ndo alikiweka hapo. Sasa Yesu anauliza, mimi niweke mtoto na nimlete karibu nishindwe kumtoa? Mimi nizalishaye nisizalishe? Hii huwa ni hofu tu kwetu wapendwa. Mama, kama wewe ni mjamzito, amini kwamba Yesu anaweza, maana hata mtoto anapokuwa anakula ndani ya tumbo hujui, anayejua ni Yesu. Mwisho kwa mtoto kutoka tu unakimbia kwa madawa na madaktari na Beelzebuli. Lakini huyu aliyeweka huyo mtoto toka mwanzo unajua ni nani? Na yeye mwenyewe ameshasema nimemweka hapo, kwani siwezi kumtoa. Jamani, tunamdhihaki Yesu wakati unapomkataa kwamba hawezi kutoa. Wewe mama, kama kweli wewe ni mcha Mungu na unazifuata amri za Yesu, unalindwa na malaika, na ikifika siku ya kuzaa uchungu utakuja ule ulio wa kawaida, na mtoto ataruka mwenyewe pap, aanze kutembea. Hakuna shida, hakuna mambo mengi. Hakuna mambo mengi, yote ni hofu na nini.
Ukishaweka shaka, shetani amepata nafasi sasa, utaumwa hata siku 3 maana una shaka. Lakini kama huna shaka utaanza kuumwa asubuhi, after 2 hours mtoto yuko nje yuatembea yuanywa maziwa. Pigia Yesu makofi. Haya, mwingine, mwingine, mwingine. Haya, karibu Helena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna watu wengi tu ambao wanafanya kazi kwa serikali, wengine kwa makampuni.
Ndio.
Na kila mwezi kwa mshahara wao huwa wanakatwa pesa kadhaa za hospitali, za NHIF. Na huwa ni kama lazima. Sasa ndio nauliza kwa mtu ambaye ako ndani ya imani na aende hospitali, watu wake waende hospitali, zile pesa zake zikikatwa huwa kwake anapata dhambi ama hakuna?
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu. Ni swali zuri sana, na hili swali linakuja hivi: wakati unafanya kazi kwa serikali, hata ukaenda kwao ukawaambia mimi siendi hospitali niregesheeni, hawatakuregeshea. Sasa Waibrania 12:14 nasema tutafute kuwa na amani na watu wote, si ni sawa? Sasa wewe okay, kabla sijajibu wacha nimpe Marigo nafasi. Alikuwa ameinua mkono.
Kusema kweli nafanya kwa kampuni sawa. Hizo ambayo nimesema NHIF nakatwa. Lakini mimi sina udhuru nayo, maana sijasema mimi wanikate. Ni wao wameamua kulingana na sheria za nchi na venye zimewekwa, ni misingi yao wameweka. Na hata hiyo kadi kweli nilichukua, lakini sijafuatilia kokote. Kwa sababu hapo panalo ukipatia hiyo kadi watakwambia chagua hospitali ambayo utaenda. Sasa kulingana na mimi sina udhuru nayo, maana sijaomba nikate, wamekata wao. Hiyo fuatilia hospitali kwa hospitali labda ni Makadara ama wapi ambao wanakuambia utahudumia vizuri, sijashughulika nayo maana si sehemu yangu. So hiyo iko, lakini ikiwa hujasema wewe ukatwe, kwa kuna watu unafikia mahali ambayo either hata binafsi anaenda anajikatia mwenyewe NHIF akiogopa huwa akigonjeka ataenda kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ikiwa hujasema wewe ama jambo ambalo dhambi inaingia wakati umeamua mwenyewe kutoka nafsi yako nataka kufanya jambo hili ndio lifanyike. So hii NHIF wale ambao wanafanya hawana udhuru nayo kama hawajasema wakati. Amina.
Amina. Nikiwa hapo pia ni kwamba dhamira yangu nikiwa nafanya kazi kwa serikali ni nipewe pesa zangu, si ndio? Lakini kwa vile hawapeani, sasa wao si ndio wanaichukua juu kwa juu. Lakini mimi nikiulizwa, Ongoro unatakaje, ningewaambia mimi nipeni kwa sababu siendi hospitali. Lakini kwa vile ni sheria, wao wanakata kulingana na sheria za wewe, wachana nao wakate, usishughulike na kwenda hospitali, wacha iende, sio kitu. Si ni sawa? Wewe Yesu atakuponya bure na sio dhambi kwa vile wewe hujakubaliana nao. Kama vile Marigo amesema, dhambi inaingia wakati umepeana consent yako kwamba nikateni nitaenda hospitali. Lakini wewe unajua hutaenda na hutaki ukatwe, lakini sheria inasema ukatwe, wachana nao wachukue, lakini wewe hutakuwa na dhambi yoyote. Si ni sawa? Dhambi inaanza pale utakapofuatilia na wewe uende hospitali. Hapo ndipo dhambi inaanzia, si ni sawa?
Amen.
Lakini kama wewe huna hizo dhamira, wewe wacha wakate, wewe endelea na kupona bure kwa imani. Si ni sawa?
Amen.
Nafikiri umejibika.
Hata pia kuongeza kifungu.
Karibu, karibu, karibu. Ngoja.
Danieli pia alifanya kazi serikalini.
Danieli.
Serikali ya Nebukadneza.
Yes.
Na hata pia serikali ya mtoto Dario.
Dario.
Sasa huyu Danieli na wale wenzake kulikuwa kuna sheria zimewekwa pale ndani ya nchi ya kwamba waabudu ile sanamu ama ile miungu ya pale. Lakini wao wenyewe walikataa licha ya kwamba wanafanya kazi serikalini hapo.
Ndio.
Hata pia sisi tunaweza kufanya kazi serikalini, lakini vile wanataka hatutaenda vile wanataka.
Ndio.
Tunaenda vile Mungu anataka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naona hapo umejibika vizuri.
Kukataa kwetu ni kukataa kwenda hospitali. Lakini kuchukua pesa ni kutafuta amani na watu wote, usije ukakosana na pesa. Wacha wachukue, ni mali ya dunia. Lakini kukataa kwetu ni kwamba hatutaenda kwa Beelzebub. Hiyo ndio kukataa kwetu.
Lakini kama ni pesa, pesa ni mali ya dunia, wacha wachukue. Lakini imani yako usicompromise ya kwamba kwa vile wananikata wacha niende. Hapo utakuwa umeharibu imani. Kuna Emily alikuwa ameinua mkono. Haya, sawa.
Ni Marko 12.
Marko 12:7. Marko 12:17. Aliye karibu na Biblia asome, na nitachukua Emily alafu tufunge ibada ya leo. Inapendeza tukienda namna hii. Kama una swali labda kama wiki ijayo tutaendelea, kwa sababu kila kitu na kiasi, eh?
Kitabu ni Marko mlango wa 12 mstari wa 17.
17.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu akawaambia,
Akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya
mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, Na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu.
na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabu sana.
Wakastaajabu sana. Nafikiri Elena umeipata, eh? Ni Kaisari wale wapatie cha, lakini mpe Mungu ibada zake. Si pesa ndio wanataka ya Kaisari? Wacha wakate, wewe mpe Mungu ibada za, naye atakulinda bure. Kabla sijampa Emily nakupa wewe nafasi alafu tumalize na Emily.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza hapo mahali unasema roho inayokufa na roho yenye inapona. Sasa hapa katika hii roho, si Mungu alipoumba mwanadamu alisema kwamba yani alipatia watu roho yenye haikufi. Iwa unafanya dhambi, iwa wewe ni umeokoka. Sasa ukikufa unazikwa na ile roho, kama roho yenye inakufa utazikwa na ile roho ama ni mwili peke yake?
Amina. Ni vizuri sana, anataka kuelewa. Huu mwili ni mwili wa dhambi, si ndio? Na huu mwili unakufa na unazikwa, si ni sawa? Na tumepewa roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini hapo hapo hii Roho Mtakatifu ikikiuka maamuzi ya Yesu itakuwa ni roho iliyokufa, roho ambayo imefuata mambo ya nani? Ya shetani, si ni sawa? Sasa roho inayoabudu shetani imekufa. Roho inayomwabudu Yesu imehuishwa, si ni sawa? Nasema hivi, hata wewe ukifa katika dhambi, hiyo roho yako bado itatoka ndiyo iende jehanamu. Sio kwamba wewe utapanda hivyo na mwili ukiingia jehanamu. Lazima mwili ufe, lakini roho yako imekufa kwa dhambi, hiyo roho itaenda wapi? Jehanamu. Unanielewa vizuri? Ndio maana kuna watu wataenda jehanamu, sio watu wataenda na hii mwili. Zile roho zao ambazo zimetenda dhambi ndio zitaenda wapi? Jehanamu. Kwa hivyo tunapomtii Yesu, roho aliye ndani yetu atakuwa Roho Mtakatifu. Sijui kama umenielewa. Sasa ikiwa mtu amekufa mwili na roho, huwa ninamaanisha kwamba ile roho yake imekufa katika dhambi na mwili wake umeoza, utazikwa. Lakini ile roho iliyokufa katika dhambi pia nayo itasimama katika hukumu, japo itaingia wapi? Jehanamu. Si ni sawa?
Roho yote mbili inaenda.
Roho zote mbili.
Roho ya ile imepona ambayo inafanya mazuri,
Roho iliyopona inaenda uzimani na roho iliyokufa inaenda jehanamu. Sijui kama unaelewa. Yule ambaye hakutenda haki anaenda jehanamu. Wewe ambaye umetenda haki unaenda mbinguni. Mfano mmoja tu, ukiwa kotini, si tunazungumzia hukumu. Ukiwa kotini, hata kama utafungwa, lakini ni lazima usomewe nini? Mashtaka. Mimi naweza kukuona wewe umeua mtu, lakini hakuna vile utapelekwa ndani ukafungwa bila kufikishwa wapi? Kotini, si ni sawa? Sasa jaji ndio ataamua unaenda wapi ama unaenda wapi. Na vile vile siku ya mwisho wale waliotenda dhambi ni lazima wasomewe makosa yao, ndio maana wanaenda jehanamu. Maana wengine wangelalamika, mimi naenda jehanamu, mbona sikuambiwa makosa yangu, naonewa. Kwa hivyo siku hiyo wataambiwa, wewe si ulionekana kichochoro fulani, sasa unaenda jehanamu kwa sababu hii, na wewe unaenda uzimani kwa kuhubiri Injili. Nafikiri unaelewa hivi vitu viwili. Pigia Yesu makofi. Karibu dada Emily, karibu dada Emily.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nauliza kuhusu vitu viwili, mortuary na card, notification card.
Notification.
Card hospitali ndio unapewa ukishajifungua.
Ndio.
So about notification ni kuhusu ile certificate, for example. Birth certificate.
Birth, yeah.
Sasa wenye mtanisamea nikisema wenye imani Hii hatufai kuwa na birth certificate?
Endelea. Ehe. Ehe, endelea.
Alafu swali la pili kuhusu mochari. Kwa vile hatujaenda hospitali tukafa, je, tukifa tunabebwa hivi tukipelekwa makaburini?
Ehe.
Because inafaa tuende mochari ile kuhifadhiwa.
Ehe. Amina. Amina. Makofi kwa dada Emily, ni maswali mazuri. Mimi huwa napenda maswali kama hayo, yanatuchanganua. Nani anaweza jaribu ama nisonge naye? Okay, karibu karibu ndugu Rua. Napenda tukijibu pamoja. Mike kwa Rua.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha nianze na ile ya mochari.
Ehe.
Mochari kunahifadhiwa mwili na si mtu.
Si roho.
Kwa hivyo si roho, nahifadhiwa mwili.
Eh.
Kwa hivyo mwili unaweza kuhifadhiwa katika hali zozote, kwa sababu haiwezi mbadilisha yule mtu kumpeleka uzimani ama jehanamu. Kwa hivyo ule ni mwili unaweza hifadhiwa katika hali yoyote.
Ndiyo.
Kuna kitabu nafikiri cha Mwanzo 50, kuna Yakobo pale na mwili wa babake ulihifadhiwa pale.
Na mwili wa babake.
Kwa hivyo uliwekwa dawa ili kwamba usipate kuoza kwa muda fulani, ndio ufikie siku ya maziko.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kwenda mochari sioni kama kuna shida yoyote. Alafu tukija upande wa hiyo mambo ya notification, wacha nijibu tu kwa ufahamu wangu ni kwamba ile notification unaweza kuipata hata usipokuwa labda umezalia pale hospitali, bado ile notification unaweza kuipata.
Ndiyo.
Kuna njia nyingi tu, hata ukizaa nyumbani bado ile notification unaweza kuipata.
Hata ukizaa nyumbani bado. Ndiyo yale mambo tulikuwa tunasema ya kwamba kuna mambo tunaweza kwenda kwa serikali.
Kuna hekima unaweza tumia. Unaenda kwa serikali unapata ile notification kwa ajili ya kutafuta labda ni birth certificate. Si shida, lakini haijakuambia kwamba kwa sababu ya certificate moja ya mtoto ikupeleke uende ukapate sijui ni madawa na hizo vitu zingine zote. Kuna njia nyingi tu unaweza kupata hiyo notification, ukatumia hekima.
Za hekima. Amina.
Amina.
Nikiongezea dada Emily, maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 3 16-20 hapo ya kwamba mwili ni hekalu la Roho, si ni sawa? Kwa hivyo wakati uko hai na roho inakaa ndani ya mwili kama hekalu, huo mwili unakuwa mtakatifu, si ni sawa? Lakini wakati roho imeondoka, mwili sasa inabaki kuwa vumbi na matope, haina sheria tena, inaweza wekwa dawa, inaweza hifadhiwa. Ndipo ndugu akakujibu ya kwamba mwili unapoenda mochari hakuna roho pale, ni gogo linaweza tupwa, linaweza fanywa lolote, maana hakuna kitu pale tena na hakuna dhambi yote inatendeka, maana roho ambayo ingehesabiwa dhambi ishaondoka, si sawa? Kwa hiyo mochari tunapeleka, hata ukiwa huku nje unapeleka, ukifa huku nje, lakini tunaenda mwili usiokuwa na roho, hiyo haina shida. Vile nimesema mafunzo yangu ya juzi nilikuwa nafundisha kwamba kuna vile tunaweza enda kwa serikali, na hii ndiyo njia mojawapo. Ninajua hizo njia za kupata birth certificate. Mojawapo ni kwamba ukizalia hospitali utapewa kakadi kadogo kanaitwa notification. Hii notification ukienda Ambalal House utapata jina ya mtoto na birth certificate ya mtoto ishatengezwa kwa sababu umezalia hospitali. Hospitali ndio itapeleka kulingana na mimi vile najua. Lakini ukizalia nyumbani, vile tunasema tunazalia nyumbani, ndani ya hiyo miezi 3 wewe mama ukishazaa unaenda kwa chifu pale, chifu anakupa notification, ni wewe na yule mtoto, amuone tu mtoto, alafu anakuandikia. Pengine huenda wengine mlikuwa hamjui. Wewe ukizalia nyumbani, vile tunazalia nyumbani, kabla miezi 3 haijapita, mpeleke mtoto kwa chifu. Yule chifu atamwandikia notification, na yule chifu ndo atapeleka copy town Ambalal House ama NSSF building nafikiri. Alafu wewe ukienda kule utapata birth certificate yako iko pale tayari, lakini hukuzalia wapi? Hospitali. Ndio nikawa nazungumza kwamba kuna vitu kwa vile bado tunaishi hapa duniani, mpe Kaisari kilicho cha Kaisari na cha Mungu mpe Mungu. Kuna vitu ni lazima itatuunganisha na serikali, hata kama kuna ujumbe ulikuja unaosema ya kwamba watumishi wote wa serikali wataingia jehanamu, lakini mimi nakwambia kuna vile ambavyo ni lazima tuoane nao kwa mambo kadhaa. Kwa mfano tu, nikipeana mfano, kuna ndugu alifiliwa na mtoto pale Pale nyuma anaitwa Edwin, na ikawa ni lazima sasa tumzike yule mtoto kwa haraka. Hatungeweza kwenda kumchukua mtoto na tumzike bila kwenda kwa serikali. Sijui kama unanielewa. Maana ukizika mtu bila barua ya serikali unaweza fungwa na ni hatia. Sasa mimi kama mchungaji na yule mzazi tuliambatana mpaka kwa mzee wa mtaa, akatuandikia kakaratasi na tukaenda hospitali tukapewa hiyo. Ndio tukaja tukazika nini mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaoana na serikali na tunasaidiana. Kuna vitu lazima Emily sahi uzike mtoto wako mwenyewe bila barua ya wao, atakuja fukuliwa na utafungwa. Sasa situtafute amani na watu wote. Ile ambayo inaturuhusu kwenda kwao tuende, ile ambayo haituruhusu tuachane nayo. Cha Kaisari mpe Kaisari, kwa sababu hata siku hiyo tukienda huko kwa serikali ni pesa ilitumika. Kila mzee wa mtaa tulipomwambia tu tunataka kukuona, akasema 200 hizo zimeingia. Hiyo haina shida, hiyo ni direct injection imeingia. Kwa hivyo ni lazima tutaenda kwao. Kuna mtu anataka kuongezea? Karibu karibu. Amina.
Pengine hilo swali la Emily ningelipanua hivi, maana ni kama hakulimalizia vizuri.
Aha.
Hizo procedure unasema ni kwamba hiyo notification, ukianza kutafuta hiyo birth certificate, kuna mahali huwa wanakuuliza kadi ya kliniki. Pengine hapo kwa kadi ya kliniki hapo ndo kunaweza kuwa na kizungumkuti pengine, sababu anataka kuona vile mtoto alikuwa ana attend clinic na daktari mpaka ajaze kulingana na ile attendant ya mama vile ana attend clinic. Sasa maybe alikuwa anauliza vitu kama hizo.
Amina. Amina. Nitajibu hivi ya kwamba kweli huwa zinatakikana, lakini sisi tuko na Yesu ndani yetu na tuna hekima na vitu kama vile tunaweza kuvipata kwa njia ya hekima bila kudungwa mashindano wala kufuata nini. Lakini nikizungumzia kuhusu birth certificate, kuna kitu kinaitwa early notification na late registration. Early ni hii miezi 3, ukienda kwa chifu tu na mtoto hakuna kitu anataka. Lakini ukivuka hii miezi 3 ndio sasa inaanza mambo ya kadi za kliniki. Sijui kama unanielewa. Ndani ya hii miezi 3 hakuna swali, ni aone mtoto tu aandike. Lakini ukivuka hii miezi 3 ni lazima wataanza kutafuta hizo kadi. Sijui kama unanielewa Emily. Kama kuna mwingine amewahi kufuata nafikiri ashaona hivyo. Late registration ina shida, inasumbua hata wengine wao wapati. Lakini ndani ya hii miezi 3 clear kabisa haina shida. Nimewahi kufuatilia. Sijui kama tuko sawa.
Labda mchungaji, kuna niseme kama mtoto amezaliwa leo, nikienda nikijulisha chifu, nikijulisha chifu kuna mtoto amezaliwa kwa nyumba hajapelekwa hospitali.
Ehe. Ndio. Ehe.
So lazima vyovyote vile ajulikane amezaliwa wapi kulingana na sheria. So lazima anipatie notification kama kiongozi wangu pale. Kwa sitampeleka hospitali apewe hospitali kwa sababu hajazaliwa hospitali.
Ndio.
Na pia kuna hali sema ni hekima tunatumia.
Ehe.
Sema huyu mama amelemewa na hali ikabidi akajifungulia nyumbani.
Ehe. Ndio.
So chief lazima afuatie
Na pia unaweza sema kadi zangu zimepotea, sijui ziko wapi, vitu kama hivyo, hekima tu.
Yes. Kuna venye unazungumzia na ikaenda na urahisi. Ni sawa na mtu aseme amekufia kwa nyumba, lazima chief ahusike na apelekwe mochari.
Na apelekwe mochari.
So kuna hekima ambayo inatumika.
Ehe. Amina. Alafu tukiwa hapo pia Marigo, pia nafundisha itasaidia mtu. Ukizaa mtoto nyumbani apelekwe kwa chifu baada ya siku 2 3 ama wiki, anapelekwa kwa chifu baada ya mwezi mmoja. Maana ndio maana wakapeana allowance ya miezi 3, kwa sababu wiki moja mama bado hajaweza kutembea nini, inaeleweka. Sasa mtoto ukimzaa nyumbani unampeleka kwa chifu baada ya 1 month. Ukifika pale mama ni mzima, mtoto ni mzima, yeye anaandika tu. Si ni sawa? Na kama vile Robert alivyosema, cha Kaisari mpe cha Kaisari, anaweza taka 200, nyoka anaweza taka kuuma, wacha nyoka aume kidogo. Aume hata kama ni 100, 200, wacha aume, hakuna ubaya, si sawa? Makofi kwa Yesu. Naeleweka. Haya, kuna mwingine? Haya, tusimame.
Mtumishi, hapo hapo niulize, baba ana imani, mama hana imani, na mmezaa mtoto, mama akapeleka mtoto, hii mambo ya notification whatever ako nayo, ni sawa kuletwa hapa kuombewa?
Haina shida, sisi hatuhukumu. Sisi hatuhukumu. Emily, katika yote tunayotenda hapa duniani, hata wewe uende hospitali, sisi hatutakuhukumu.
Ukija hapa tutakuomba, tutakuombea tu, si sawa? Hukumu ni ya Yesu bwana, si ndio? Ukitaka utaongea naye, sisi hatukuhukumu, sisi tunakufundisha ili usije ukaumia, kwa sababu usipofuata vya Yesu utakuwa ukipata hasara hasara. Lakini ukishafanya njoo, hatuna shida, maana hatukupewa nafasi ya kuhukumu, ingawaji tutapewa nafasi ya kuhukumu baadaye. Tukishawacha mwili tutahukumu malaika, lakini hapa duniani hatuna hukumu. Wewe ukija tutakufanyia kama ni ushauri, hatutakuhukumu kabisa, kwa jina la Yesu. Imeeleweka? Haya, tusimame, tusimame. Emily, njoo tuimbie nyimbo moja ya worship nikimwombea huyu dada. Njoo, njoo. Njoo kae kwa kiti hapo wewe. Njoo kae hapo kwa kiti. Huyu ni dada, eka chini, ambaye amekuja na mama Pauline, na kuna mambo anapitia, kuna ndoto mbaya, kuna vita, kuna uvamizi wa kipepo na kishetani, kuna kila aina ya vita. Na sisi tunasema ya kwamba kazi ya Yesu tunaifanya kwa imani.
Nipeleleze Bwana, uniponye moyo wangu Bwana. Yesu nipeleleze. Yesu unanijua kuliko yeyote Bwana. Uniponye. Nahitaji kuponywa na wewe Bwana. Nipeleleze Bwana. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza magonjwa yanayonisumbua, nipeleleze Bwana, uniponye. Peleleza moyo wangu Bwana, nina shida, nina shaka moyoni, nipeleleze Bwana, uniponye, nipeleleze Bwana. Yesu nipeleleze, nahitaji kuponywa na wewe Bwana. Yesu niponye Baba, nimechoka kusalia mahali hapo Bwana, nataka kukua kiimani Yesu. Uniponye Bwana, nipeleleze. Jambo moja jua, Yesu hubadiliki. Jambo moja ninajua, Yesu habadiliki, najua